Mechi ya kwanza ligi kuu ya NBC iliyokutanisha Polisi Tanzania dhidi ya Yanga, ambayo Yanga imeibuka na ushindi wa magoli 2-1. Hii imekuwa ni kama comeback baada ya Yanga kutanguliwa kufungwa na Polisi Tanzania. Mchambuzi wa soka ALIKAMWE yeye ameibua mambo mengi katika mambo yake 10 yale katika mchezo huu, mojawapo ikiwa ni fitness ya Azizi Ki. Mambo 10 niliyoona Polisi Tanzania vs Yanga. Moja, mabingwa wameanza na pointi 3 za kibingwa. Mechi dume imeamuliwa kiume, si rahisi kufanya comeback mechi mbili mfululizo kama huna wachezaji wenye sifa ya upambanaji. Mbili, Polisi walikuja kuwapa Yanga swali moja ngumu uwanjani, sisi tuwaonyeshe tutakaba na nyie mtuonyeshe sana yenu kushambulia. Tatu, Polisi walikuwa kwenye umbo la 4-5-1 wakiweka timu kwenye mid block defense system, ikawa rahisi kwao kufanikiwa kutoka na mpango wa Yanga katikati ya kiwanja. Hau. Nne, Yanga walikwenda na 4-3-3 wakitaka kupambana na changamoto ya pitch kwa kushambulia mapana ya uwanja. Utata wao kwenye safu ya kiungo ulijaa maarifa, lakini changamoto ikawa kasi. Tano, timu inayokaba na watu 7 hadi 9 ikaenjoy zaidi, ikacheza dhidi ya viungo wanaopiga pasi sana. Bigirimana, Aucho wakawa wanacheza chini na eneo la tatu ya mwisho ya Polisi, na faida idara ya namba ikawa kwa Polisi pindi wanapozuia. Again, namba 6, Nabi ameshinda mechi kwenye sabu yake, alisoma tatizo na akaja na suluhisho. Sabu ya akili zaidi ni ile ya kumtoa Bigirimana na kumpeleka Feitoto. Kasi ikaongezeka na Yanga wakaanza kushambulia kwa idadi kubwa kwenye eneo la mwisho. Namba 7, Mayele ni mfungaji mzuri, no doubt kwenye hilo, lakini when it come kusaka pointi 3 muhimu, pigo la penalty ni vema likaachwa kwa Juma Shaban. Namba 8, Weldan Salum Kipemba na Hamisi Kanduro, uwezo wa kukokota mipira uliwapa nguvu sana. Namba 9, Azizi Ki anajua sana mpira, changamoto yake imeonekana kwenye fitness. Weldan Moloko ameendelea kuthibitisha kwa nini amestahili kubaki Yanga msimu huu. Namba 10, Lomalisa anatakiwa kujiimarisha zaidi. Idi Kipengele pia Polisi walitakiwa kusajili haraka striker asili kwenye kikosi chao. NB wameumia Polisi mpaka mgambo wa Kariakoo. Hiyo ni nukuu ya mambo 10 ya ALIKAMWE. Kubwa zaidi ambalo limetia gumzo katika haya mambo 10 ni fitness ya Azizi Ki. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.